Refresh.
Anyways, so let's step in moja kwa moja kwenye refresh kutoka hapa nyumbani Tanzania. Story ya kwanza tuliokuandalia, of course tumepata nafasi ya kuzungumza na Mama Kanumba, and baada ya of course kumekuwa na ukimya kidogo kutoka kwa Mama Kanumba, hatujamsikia siku nyingi, lakini just so you know, sasa hivi Mama Kanumba ni manager wa msanii katika upande wa muziki. Of course wengi tulihisi labda angefocus kwenye upande wa filamu since marehemu Steve Kanumba alikuwa ni miongoni mwa wasanii wakubwa kwenye upande wa filamu, so we expected labda mama yake angeamua naye kufocus kwenye upande wa filamu, lakini imekuwa otherwise. Yeye ameamua kuswitch hadi kwa upande wa muziki, and wiki iliyopita actually alimtambulisha msanii wake ambaye atakuwa anamsimamia kwenye upande wa muziki. Sasa maswali mengi ya walimwengu ni kwamba imekushinda nini kwenye upande wa Bongo Movie mpaka umeamua kufocus kwenye upande wa muziki?
Unajua kusemwa ni wajibu, mdomo haulipiwi. Mdomo ungekuwa unatozwa tuzo wasingesema. Mimi filamu nipo na hivi hapa nimetokea kijijini kushuti, nimekuja, nimeingia mziki kumsapoti mwanangu. Kwanza kizazi kipi hata nyimbo zake sizijui, lakini namsapoti mwanangu Lugobi ni jina la kusukuma Lugobi. Kwa hiyo mimi ni mwana filamu, muigizaji. Mziki anaitaka mziki, akiomba support yangu nampa. Maana na mimi usichana wangu mziki nimeucheza wa enzi hizo. Vijana Jazz, makwizi, zile bendi zetu hizo. Kwa hiyo kumsupport mtu kwa mtoto kwa kitu anachokitaka sio kusema nimeshindwa hiki ndio naenda huko, hapana.
Labda ni support ya namna gani ambayo unampatia kijana wako sasa kuhakikisha kwamba anatimiza zile ndoto zake?
Kwanza kumpa kibali, kumkubalia. Unajua we mtoto unaweza kuwa una ndoto, mi mzazi nikaukatalia. Lakini kile kibali ukakunjua moyo wako, mwanangu nakupa go ahead. Ni support kubwa. Pili, akikwambia mama nipite hapa nisaidie hivi nisaidie hivi, kama una shilingi moja una shilingi mbili, unamsupport kama unavyotoa sadaka.
Tunafahamu mama, marehemu mwanao Steven Charles Kanumba ni moja kati ya watu ambao mpaka leo naweza kusema wameacha legacy ama wameacha kumbukumbu kubwa kwa kile ambacho alikifanya kwenye tasnia hii hapa ya filamu. Na wengi walitegemea kuona mama akikiendeleza kwa ukubwa baada na yeye mama kuamua sasa kuingia kwenye tasnia ya filamu. Lakini matarajio ya watu na kile ambacho anakifanya mama imekuwa kama ni tofauti hivi. Hatuoni mama akikiendeleza kile ambacho mwanae amekiacha kwa ukubwa. Mama, unakwama wapi?
Wewe uelewe. Mimi ukubwa kwanza umri wangu na zaidi ya miaka 60. Lakini nimeamua kuendeleza kipaji cha mwanangu. Nilianzaga mimi nikiwa shuleni bado msichana. Baada ya Kanumba kukua kuingia, ndoto yangu ikawa imeendelea, akaichukua Kanumba. Baada ya Kanumba kutoka duniani, nikaamua niingie mimi mwenyewe niendeleze. Sasa ile nguvu ya kutoka hapa nenda hapa, na bahati mbaya sina mtoto wa kiume wa kuweza kusupport. Napata watoto wangu wa hiari hawa, anasupport hapa na pale, kama unavyojua binadamu ndio hivyo. Lakini mimi kama mimi niko na support kipaji cha mwanangu mpaka naingia kaburini. Hata hivi hapo naona miguu inaniuma, naona ninavyohangaika kuegamia gari la watu. Sasa sijui walitaka ni support vipi.
Unatamani kuona ukubwa wa mama Kanumba kama vile watu kama kina Bi Hindu, akina wale ambao wamama wale ambao wako kwenye sanaa iko kubwa.
Niko nao Bi Mwenda, mtu wangu wa karibu sana, wale watu wazima. Ni kwenye nani TF Ubungo, hii chama cha waigizaji Ubungo. Juzi nilikuwa Karatu, kati ya wazee waliochaguliwa kwenda kuangalia location utalii wa ndani Karatu. Nimekuwepo, nimekaa siku 10, na hapa sasa hivi Mungu akipenda tutaenda Tandaimba.
Tandahimba.
Tandahimba. Sasa ukubwa gani mnaotaka? Na watu wakitaka ushauri wangu mimi niko tayari, ni mjumbe kwenye chama cha waigizaji Ubungo. Nini sasa kinachotakiwa zaidi hapo Mama Kanumba? Ila kasoro yangu ile kimbia kimbia sina, miguu inaniuma sana.
Lakini by the way, speaking of upande wa filamu na marehemu Steve Kanumba, Mama Kanumba ametutajia mrithi wa Steve Kanumba kwenye upande wa uigizaji, kwenye upande wa filamu ni nani kwa upande wake? Anamuona nani ambaye anafuata nyayo za Kanumba? Because when you speak about Kanumba, man, this guy did a lot katika hii tasnia nzima ya filamu. Kwa hivyo hebu tumsikilize mrithi wa Kanumba ni nani, mama?
I say mjukuu wangu Patrick, namuitaga Patrick Kanumba, anafuata nyayo za mjomba wake Uncle JJ. Na anafanya vizuri na anakuja vizuri.
Kwenye industry nzima ya filamu Patrick Kanumba pekee.
Na wengine. Yaani huwezi kufanya kazi wewe peke yako. Hata nyumba haijengwi na mtu mmoja. Inajengwa na wengi, lakini kuna fundi mkuu. Kwa hiyo Patrick Kanumba anafuata nyayo za mjomba wake Uncle JJ.
Siku za nyuma kidogo, Mama Kanumba alikuwa na ushoga sana na ukaribu sana. Mama kidogo tu, tunatamani tusikie kidogo tu kuhusiana na hichi. Kidogo tu mama, nisikie kidogo tu. Mama kidogo tu, zamani tusikie kidogo.
Taki.
Tunatamani tusikie neno lako kidogo.
Neno langu la mwisho ni kwamba jamani, naomba msapoti kazi ya Lugobi mwanangu. Nimemtoa mbali kijijini huko, nimemleta mjini. Naomba sapoti yenu Lugobi. Mkipenda mwiteni Lugobi Kanumba, Lugobi Mama Kanumba, Lugobi Flora. Hawa Wasukuma wao wanaitwa kwa majina ya mama zao, Mwana Flora.
Mwana Flora. Sawa. Shoga yetu wa karibu Mama Lulu, sasa hivi urafiki wenu umeishia wapi mama?
Upo.
Bado mnaendelea kutoka pamoja kwa ajili ya kupata vinywaji na vitu kama hivyo kama ambavyo mlikuwa mnafanya zamani?
Ndio.
Anaendeleaje? Tunatamani tusikie kidogo tu mama. Unaweza kumpigia simu? Tumsalimie kidogo mama yetu, Mama Lulu. Kidogo tu mama. Basi sisi tunakupenda.
Asante.
Refresh.